Aya, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa. Mimi Mwalimu Nyalusa. Leo nataka tujifunze kitu kimoja kinaitwa prime numbers. Kabla hatujajifunza prime numbers, tujifunze kitu kimoja kwanza, kitatusaidia sana, kinaitwa divisibility rule. Kabla hatujajifunza divisibility rule, pia kuna kitu kingine kitatusaidia sana, kinaitwa odd number. Yaani kuna vitu kibao hapa inabidi tujifunze. Sasa nimeelewa kwamba wewe unayenitazama hujui vyote hivyo, na kama unavijua unavijua kwa juu juu tu. Mimi mwalimu wako unataka nikusaidie. Sasa usiondoke, ngoja sasa nikusaidie. Cha kwanza, kuna vitu vinaitwa numbers. Naenda haraka jamani, kuna video nimeshaelezea kuhusu mambo ya numbers. Sasa ipo kwenye description hapo chini, kama umezisahau weka ziangalie. Sasa nitaenda haraka haraka. Cha kwanza kuna kitu kinaitwa numbers ama types of numbers. Wenyewe wanasema aina ya namba. Sasa nitabidi nifundishe Kiingereza ila niwe na mix na Kiswahili kwa sababu nikisema nipige ungenge mwanzo mwisho hapa nitabakisha views wachache sana, hata wewe mwenyewe utanitoroka, utasema uelewi. Sasa iko hivi. Kuna namba aina tatu ambazo mwanafunzi wa darasa la tano, jamani, kwa nini darasa la tano? Mwanafunzi huyu amepewa kitu kikubwa cha kujifunza ndani ya muda kidogo, na pia ndani ya kichwa kidogo, kakichwa kadogo, maskini ya Mungu, kanabidi kajifunze ma prime numbers. Mimi nakufundisha wewe, kama una mtoto mfundishe, ama kama unaweza mpe hii simu, mpe hiyo video aitazame, itamsaidia sana. Sasa cha kwanza tujifunze kuhusu habari ya numbers. Numbers anazojifunza mwanafunzi darasa la tano ziko aina tatu tu. Ya kwanza anajifunza even, ya pili anajifunza odd, ya tatu anajifunza prime number. Sasa even number ni rahisi, odd number ni rahisi, kimbembe kinakujaga hapa kwenye prime numbers. Even numbers, namba ambazo zinaweza gawanyika kwa mbili bila kubaki. We do it fast, we understand. Odd numbers are numbers that cannot be divided by two. Kwa hiyo ukidivide by two you get remainder one, tunaita odd numbers. Cha mwisho kinaitwa prime number. Hapa ndiyo kimbembe kinapoanzia. Prime numbers ni namba ambazo zinagawanyika kwa moja na kwa zenyewe tu. Sasa unajuaje jamani, namba hii inagawanyika kwa moja na kwa wenyewe tu? Inabidi ujaribu kugawanya. Yaani kwa mfano, tuseme tufanye mfano rahisi tu, namba sita. Hivi namba sita naweza nikagawanya kwa namba ngapi? First of all, I can divide 6 by 1. Naweza gawanya sita nikapata sita gawanya kwa moja nikaipata. Naweza nikagawanya sita gawanya kwa mbili nikapata tatu. Naweza nikagawanya sita gawanya kwa tatu nikapata mbili. Naweza gawanya sita gawanya kwa sita nikapata moja. Yote hayo yanaweza igawanya. Namba hizi zote zinaweza igawanya namba sita. Sasa iko hivi, kwenye sheria ya prime number tunasema this is not a prime number. Not a prime number. Why? Because imegawanyika kwa moja, imegawanyika kwa mbili, imegawanyika kwa tatu, imegawanyika kwa sita. Sisi tunataka namba ambayo itagawanyika kwa moja na kwa yenyewe tu. Kwa mfano namba 11. Hem, tuandike tu namba 11. Hivi namba 11 unaweza gawanya kwa ngapi? Unaweza gawanya kwa moja ukapata 11. And you can only divide it by 1 and by 11. Kwa hiyo ni majibu mawili tu yanaweza gawanya namba 11. Hii inaitwa prime number. Kumbe hii ndiyo prime number yetu. Prime number. Kwa nini? Kwa sababu unaweza gawanya kwa moja na kwa 11 tu. Ukigawanya 11 kwa mbili inabaki. Ukigawanya 11 kwa tatu inabaki. Ukigawanya 11 kwa nne inabaki. Kwa tano inabaki. Kwa sita inabaki. Kwa saba inabaki. Kwa nane inabaki. Kwa tisa inabaki. Kwa 10 inabaki. Mpaka kwa 11 ndio, yani ni moja na 11 tu. Hii inaitwa prime number. Sasa iko hivi, mwanafunzi wako sio kwamba hajui kuhusu habari ya prime number, anafahamu hizi habari zote. Shida na kimbembe inakuja kwenye kuzitafuta. Yaani maswali yanakujaga hivi, find prime number between 50 and 63. Kimbembe kinaanza katikati ya 50 na 63 napataje prime number? Hapo ndio kimbembe inaanza, anaanza kubuni mara agawanye mara. Sasa mimi ndio mwalimu ambaye nataka nikurahisishie wewe na mtoto wote muelewe kirahisi mno mno mno. Cha kwanza, ili video hii isiwe ndefu, naomba niishie hapa, kwa sababu nikisema niongeze kila kitu hapa, kuna wanafunzi wengine waga wana tabia ya kusikiza nusu tu, vingine hawasikilizi tena. Bali nitaacha video hapo chini kwenye description. Hiyo video itakayofundisha wewe hapo jinsi ya kutafuta prime number kirahisi sana. Kumbuka prime number ni namba ambayo inaweza kuwa inagawanyika kwa moja na kwa yenyewe tu. In English we can define by say that prime number is a number which can be divided only by one and by itself. Example number 11. So what are you waiting for? Subscribe in this YouTube channel. You are gonna learn everything about numbers. Na nikwambie tu kweli kwamba usipo subscribe utakosa vitu vizuri sana. Naitwa Mwalimu Nyalusi, ukinifuatilia utaelewa hesabu, usiponifuatilia utaelewa vichekesho, havikusaidii kwenye mtihani. Bye bye.